Sasa leo, hata kabla sijafika mbali, hii video ya leo ni kwa ajili ya kuelimisha na sio kuwafanya watu wafanye wanayoyaona humu ndani. Lakini pia kama uko chini ya umri wa miaka 18, basi tafadhali nenda kaangalia video zingine. Hii waachie wakubwa. Sasa amini usiamini, dunia inaenda kasi sana. Sasa movie inaanza, kuna mama mmoja ametoka kuoga, anajiandaa aende zake kazini. Huyu mama umri wake ni miaka 60, lakini ndio hivyo, ni hawa wanawake wa mjini ambao wana hela vibaya mno. Kwa hiyo hata siku moja hauwezi kuona kama amezeeka. Huyu mama anaitwa Liz. Nyuma yake kuna mrembo wa miaka 25. Huyu anaitwa Natasha. Sasa Natasha akimwangalia Liz anaanza kupata hisia za kimapenzi mpaka anashindwa kujizuia. Muda wote huo Liz anajaribu kumuongelesha, lakini Natasha hajibu kitu. Liz akigeuka anamkuta Natasha anajishika sehemu mbalimbali za mwili wake. Maana yake hisia zimemzidia, na kama haitoshi anamfuata Liz pale alipokuwa, anaanza kumshika na kutaka kumkiss. Kiufupi anataka afanye naye mapenzi ya jinsia moja. Kwa wanawake wanaita kusagana. Liz anapambana sana kumtoa kwa sababu hata siku moja hakuwahi kabisa kufanya kitu kama hicho, lakini mwisho wa siku anashindwa kumzuia. Wanahamia kitandani na kwa mara ya kwanza wanafanya mapenzi ya jinsia moja. Sasa baada ya kumaliza mambo yao, Natasha anaanza kuomba msamaha akifikiri amemkera sana yule mama, lakini cha kushangaza yule mama anasema kwamba hakuna siku amewahi kuenjoy kama leo. Yani alikuwa anajihisi kama yuko peponi vile, na kama haitoshi anamwambia anampenda sana na hata siku moja hataki akae mbali naye. Sasa kumbe Liz ameolewa, na wakati wote huo anayafanya haya mume wake alikuwa kazini. Sasa Natasha na Liz baada ya kumaliza kula raha zao wanatoka nje kupunga upepo huku wanakunywa juice. Muda sio mrefu mume wake Liz anatoka kazini, lakini cha kushangaza mume wake ni kijana wa miaka 28 tu. Jina lake anaitwa Ejike. Maana yake Liz ni mshangazi ambaye ameolewa na kijana wa miaka 28 tu. Sasa shida ni kwamba mwanamke akianza usaliti mara moja tu, hapo hapo na dharau ndo inaanzia. Ejike akijaribu kumwongelesha mke wake, Liz wala hana muda naye, anamuona tu kama anamtibua, anamjibu vile anavyotaka yeye. Sasa unataka kujua haya yote yalianzia wapi? Ngoja nikuonyeshe. Ejike na Liz walikutana club, na baada ya hapo Liz akamwelekeza Ejike anaishi wapi, akamwambia aje nyumbani kwake kwa sababu ana mchongo wa maana sana anataka ampe. Na kama kawaida kijana akishasikia mchongo lazima atakuja haraka. Sasa mwamba anakuja moja kwa moja mpaka ndani. Hakuamini kwamba huyu mwanamke anaishi kwenye jumba moja la kifahari sana. Akifika tu Liz anamkumbatia jamaa mpaka mwamba anakosa pumzi. Sasa wakiwa wamekaa pale, Liz anamuuliza huyu jamaa kwamba anafanya kazi gani. Mwamba anasema kwamba yeye anafanya kazi benki kama mtu wa marketing. Anaulizwa pia analipwa shilingi ngapi. Jamaa anasema kwamba huko analipwa 50,000 tu. Liz anashangaa sana, anamuuliza $50,000 ama, lakini Ejike anasema kwamba ni naira. Huyu mshangazi anamwambia mwamba kwamba kuna kazi nataka ampe, na hiyo kazi atakuwa anamlipa 100,000 kwa wiki. Maanake hiyo ni sawa na mara 8 ya mshahara anaopokea sasa kwa mwezi. Jamaa kusikia hivyo anaambiwa ambiwe chap chap hiyo kazi ni kazi gani, aanze moja kwa moja, kwa sababu kama kuna kitu anahitaji basi ni pesa. Sasa cha kwanza, Liz anamwambia Ejike kwamba inabidi alale hapa siku ya leo, na kwa sababu pesa inahusika jamaa hakukataa. Sasa usiku kabla ya kulala, Liz akaamua kuweka wazi kila kitu. Akamwambia mwamba kwamba maisha yake yote hakuwahi kabisa kupata mtu wa kumpenda. Hiyo ni kwa sababu akiwa bado binti mdogo na wakati huo alikuwa anaishi Canada, alikamatwa na polisi na kufungwa gerezani kwa zaidi ya miaka 20, na wakati hata kosa lilikuwa sio la kwake. Alitoka gerezani akiwa na miaka 52, na baada ya hapo aliamua kuchukua hela ambayo alikuwa ameipata kidogo Canada na kuja moja kwa moja mpaka Nigeria ambako alianzisha biashara. Na Mungu mkubwa, biashara yake ilikuwa, na sasa anamiliki makampuni kadhaa ndani na nje ya nchi. Kwa hiyo hela kwake sio tatizo kabisa, lakini anachokitaka yeye ni kupendwa, lakini sio kupendwa peke yake, anataka afunge ndoa na mwanaume, na mwanaume mwenyewe anayemtaka sio mwingine ni blaza hapa Ejike. Sasa baada ya hapo, siku inayofuata Ejike alirudi kule anakoishi ambako pia anaishi na rafiki yake Victor. Sasa kama kawaida, mwamba akamwambia rafiki yake kila kitu mwanzo mpaka mwisho. Victor alimkatalia kata kata, akamwambia wanawake kama hawa wana mambo mengi sana, na akikubali kumuoa basi atakuwa anataka kuharibu maisha yake. Lakini kiukweli mwamba alikuwa ameshadanganyika sana na zile mali, kwa hiyo alikuwa anamsikia Victor kama anapiga kelele tu. Kwa hiyo akarudi kwa Liz na wakaanza kuishi wote, na taratibu penzi likaanza kushika kasi. Sasa kiumri Liz anaweza kabisa kumzaa Ejike, lakini kama unavyojua mapenzi wala hayaangalii umri. Wote wawili walikuwa wanaenjoy mapenzi kama wanafunzi wa chuo mwaka wa kwanza. Sasa baada ya penzi kunoga, leo mwamba anamwambia Liz kwamba ameongea na familia yake Na sasa yuko tayari kumpeleka kumtambulisha. Sasa Liz naye kama binti wa miaka 22 akafurahi na kusema yuko tayari. Siku iliyofuata jamaa akamchukua mwanamke wake akampeleka mpaka kwao ambako anaishi mama yake pamoja na dada yake. Sasa mama yake akafurahi sana kumuona kwa sababu kadri siku zinavyozidi kwenda anamuona mwanaye akitakata tu, lakini hajui hiyo hela inatoka wapi. Ejike akasema kwamba leo amekuja kwa ajili ya kumtambulisha mchumba wake ambaye siku sio nyingi anatarajia kufunga naye ndoa. Mama akafurahi sana, lakini pia akauliza mbona mwamba hajaja na huyo mwanamke ambaye anataka kumuoa, badala yake amekuja na mama yake, bila kujua kwamba huyo wanayemwita mama yake ndio mwanamke ambaye Ejike anataka kumuoa. Lakini baada ya hapo Ejike anasema kwamba huyu mnayemwita mama wa bibi harusi ndio mwanamke haswa mnayetaka kumuoa. Na hapo ndo mama yake ananyanyuka, haamini kusikia hayo maneno kwamba mwanaye anataka kumuoa mwanamke ambaye anamzidi umri paka yeye mwenyewe. Anamwambia mwanaye, hem tuongee nje kidogo. Jamaa anamfuata mama yake. Wakifika nje, mama anamwambia kwamba unataka kututia aibu, yaani kwenye wanawake wote huko mjini umeona uchukue mtu ambaye mimi nimesoma naye shule ya msingi. Lakini jamaa haelewi, akasema huyu ndio mwanamke aliyemchagua na hawezi kabisa kubadilisha. Mama akamwambia kwamba mambo ni mawili, aidha uende ukamfukuze huyo mwanamke atoke, au wewe na yeye wote muondoke na msiwahi kurudi hapa. Sasa kama kawaida, mtu akiwa kwenye mapenzi huwa hasikii la kuambiwa. Ejike anaenda anamchukua mwanamke wake na anasema kwamba hatawahi kurudi hapa. Sasa jamaa alienda kamuoa Liz, na kwenye hiyo harusi hakuna mtu yoyote kwenye familia yake ambaye alihudhuria, na muda wote huo yeye aliona kila kitu kiko sawa kwa sababu tu amependa. Sasa baada ya ndoa kila kitu kilikuwa sawa kasoro kitu kimoja tu, Liz alishindwa kushika ujauzito, na hiyo ni kwa sababu kwa wakati huo alikuwa tayari ana miaka 60. Huyu ni mzee kabisa, sema ni pesa tu inamtakatisha. Tayari walikuwa wameshazunguka hospitali kadhaa, lakini kote walipewa jibu lile lile kwamba Liz hawezi kabisa kushika ujauzito. Leo Liz akatoa wazo kwamba kwa sababu yeye imeshindikana kuwa mjamzito na hataki kuchukua mtoto wa mtu mwingine, basi wamtafute msichana ambaye watamlipa, halafu baada ya hapo Ejike ampe ujauzito na mtoto akizaliwa atakuwa wa kwao. Mwanzo jamaa alishtuka sana, lakini baada ya kufikiria akaona ni sawa, kuliko kukaa bila mtoto ni bora tu walipe mtu awazalie mtoto. Sasa baada ya kufuatilia wasichana kadhaa, jamaa aliamua kwamba huyu anawafaa. Huyu anaitwa Natasha. Mara nyingi huwa wanakutana kwenye mazoezi. Leo mwamba akamwambia ampe namba yake ya simu, baadaye atampigia ili wazungumze biashara fulani. Sasa Natasha naye yuko tayari kufanya chochote tu kwa ajili ya hela. Sasa Natasha nyumbani kwake anaishi na msichana mwingine wa umri sawa na yeye, lakini cha kushangaza huyu sio rafiki yake, huyu ni mpenzi wake, na wamekuwa wanaishi pamoja kwa miaka mingi sasa, na uhusiano wao waliuanza zamani tangu akiwa shule. Sasa wanaishi kama mtu na mke wake. Natasha anakuja nyumbani kwa Liz na wanakubaliana kwamba watamlipa milioni 4 kwa ajili ya kuwazalia mtoto, lakini kila mwezi pia wakati wote wa ujauzito kuna kiasi cha pesa watakuwa wanampa kwa ajili ya mahitaji yake. Lakini pamoja na hayo, wakati wote wa ujauzito ikiwemo kuanzia leo, Natasha ataishi kwenye hii nyumba mpaka pale mkataba wao utakapokamilika. Kwa hiyo Natasha akawa anaishi pale, kazi yake ni Ejike aende akafanya naye mapenzi ili mwisho wa siku apate ujauzito. Lakini cha kushangaza, kila wakati Ejike akitaka kufanya naye tendo, binti anaanza kulia sana kiasi kwamba jamaa hamu zote zinamuishia. Leo yuko anamlalamikia Liz kwamba hamuelewi kabisa huyu binti, hana uhakika tena kama kazi ataiweza. Ikabidi Liz aje kumuuliza Natasha kwamba ana shida gani, kama kazi imemshinda basi aseme. Na hapo ndio Natasha anasema ukweli kwamba tangu amezaliwa hajawahi kabisa kufanya hilo tendo na mwanaume. Liz anashangaa sana, hakutegemea kabisa kwamba Natasha hapo alipo hajawahi kabisa kuguswa na mwanaume. Lakini Natasha anaahidi kwamba kazi haijamshinda na leo atajitahidi mpaka ishu itakamilika. Siku hiyo pia show haikupigwa, mambo yalishindikana. Sasa siku inayofuata jamaa akitaka kwenda kazini anamwambia Natasha kwamba Liz yuko chumbani kwake na ana maelekezo anataka amwachie kabla hajaenda kazini. Kwa hiyo Natasha inabidi aende chumbani kwa Liz ili akaongee naye. Wakati huo Ejike anaondoka zake kwenda kazini. Sasa Natasha akiingia chumbani na kumkuta Liz akiwa hajavaa nguo, tamaa zinamzidia, na hii ndio siku ya kwanza ambayo Liz na Natasha walifanya mapenzi ya jinsia moja kama ulivyoona kule mwanzoni mwa movie ilivyoanza. Sasa hawa wanawake wakanogewa kiasi kwamba mpaka jamaa akiwa nyumbani wao wanafanya tu ya kwao chumbani. Leo kama kawaida wako zao chumbani wanapiga ishu zao. Muda huo mwamba yuko sebuleni, yani ni kama mtu na mpenzi wake vile wanavyofurahishana. Muda sio mrefu Ejike anaingia chumbani ghafla, inabidi wavunge kama kuna story walikuwa wanapiga. Mwamba anamwambia Natasha kwamba muda umefika, inabidi waende kazini, lakini Liz tayari shanogewa. Anamwambia mume wake kwamba leo Natasha atalala Kitanda hiki na yeye aende akalale chumba cha wageni. Jamaa anashangaa haya maneno yametoka wapi, kwa sababu Natasha yuko hapa kwa ajili ya kazi maalum, inabidi abebe ujauzito haraka iwezekanavyo na baada ya hapo aondoke. Lakini bi mkubwa amekaza, leo utamu wake analala nao mwenyewe. Jamaa akawa mpole kwa sababu hii siyo nyumba yake, hii ni nyumba ya Liz. Asubuhi mwamba anakuja na foka kwamba anawezaje kumwambia kalale chumba cha wageni halafu yeye amelala na binti ambayo amemleta kwa ajili ya kazi maalum. Lakini Liz anasema kwamba kwanza hapa ni nyumbani kwake, anaweza kafanya chochote anachokitaka yeye, lakini pia hakuna haja ya kupigia kelele vitu vidogo vidogo. Halafu anaendelea kulala kwa sababu amechoka sana kwa sababu ya shughuli ya jana usiku. Sasa Ejike akaanza kuhisi kuna kitu hakiko sawa hapa. Mawazo yake yakamwambia labda upendo umepungua kidogo, kwa hiyo kuna haja ya kuyaamsha mapenzi. Leo akaamua kuwa romantic kidogo, akaweka maua pale, akanunua na keki ili tu kumfanya mwanamke wake ajisikie vizuri. Pembeni alikuwepo mtu wa saxophone anapiga huku jamaa anaimba. Mwanzoni Liz alionekana amefurahi kidogo, lakini baadaye akachukua ile keki akampaka mwamba usoni, akaanza kumfokea kwamba unawezaje kuleta vitu vya ajabu nyumbani kwangu. Jamaa akashangaa kwamba amekosea wapi, wakati yeye alikuwa tu anajaribu kumfurahisha. Kadri siku zinavyozidi kwenda, mambo yalizidi kuwa mabaya zaidi. Sasa leo Liz na Natasha wako chumbani wanavuta sigara. Baada ya kumalizana na sigara, kama kawaida wanaanza mambo yao, lakini muda sio mrefu Ejike anaingia na kwa mara ya kwanza anamkuta mke wake anafanya mapenzi na mwanamke mwenzake, na hapo ndio mke wake anamwambia kwamba amepata mpenzi mwingine na kama akitaka kuondoka basi aondoke, kwa sababu hapa ni kwake na hakuna mtu yoyote kumpangia mambo. Jamaa anawaka pale, anataka kabonde kale kabinti, lakini huyu mwanamke anamzuia. Hiyo kitu inamuumiza sana Ejike. Anamkumbusha mke wake kwamba aliwakataa familia yake ili mradi tu awe naye, lakini leo haya ndio anayemlipa. Kwa unyonge, jamaa anaamua tu kuondoka. Huku nyuma mke wake anamwambia mlinzi hata siku moja sijakawahi kumruhusu huyu jamaa kuingia, la sivyo akimruhusu kuingia basi na yeye kazi yake imeishia hapo hapo. Mwamba hana sehemu nyingine ya kwenda ila ni nyumbani kwao, kwa sababu siku zote nyumbani ni nyumbani. Akifika huko mama yake anamcheka sana kwa aliyomkuta, lakini ndio hivyo, ni mwanaye, inabidi tu amkaribishe. Sasa kutokana na mawazo kuwa mengi, jamaa akili kaanza kwenda upande, kiasi kwamba kuna wakati alikuwa anazungumza na watu ambao hawapo. Yeye mbele yake anaona ni mwanamke mrembo anazungumza naye, lakini mama yake akija anakuta hakuna mtu, mwanaye anazungumza peke yake. Bi mkubwa ikabidi amuite mchungaji, akamwelezea kila kitu kwamba mwanaye anahisi anarukwa na akili au inawezekana ni nguvu za giza zinamtafuna. Mchungaji akampigia maombi ya nguvu pale, akamwambia kila kitu kitakuwa sawa, lakini pia akamwambia akipata mafuta au maji ya upako basi anaweza akasaidia zaidi. Sasa leo Ejike yuko sebreni na mawazo yake yanaona mbele yake kuna mwanamke, na muda wote anaonekana kuenjoy sana huyu mwanamke akiwepo. Mama yake anakuja, lakini leo anakuja na maji ya mwamposa. Japokuwa hamuoni yule mwanamke, lakini anaamua kumwagia maji eneo zima ili kama kuna mapepo au majini basi maji ya upako yafanye shughuli yake pale. Na kweli mama akimwaga yale maji, yule mwanamke anaanguka chini na muda sio mrefu anapotea. Yule mwanamke akipotea, Ejike anamrukia mama yake. Yeye alikuwa anaona kila kitu, lakini mama yake hajui kinachoendelea. Sasa baada ya yote kuisha, jamaa inabidi tu amshukuru Mungu kwamba pamoja na yote yaliyotokea, lakini angalau uhai amebaki nao. Na hapo ndo picha letu linaishia. Ni picha nzuri sana ambayo kuna vitu utajifunza, hasa hasa kwa vijana wa kisasa. Sasa kwenye comments utaniambia ni sahihi mwanaume kuoa mwanamke anayemzidi umri? Lakini pia usisahau kulike na kusubscribe kwenye YouTube channel yetu, bila kusahau kubonyeza alama ya kengele ili kila nitakapoweka movie mpya wewe uwe wa kwanza kuipata. Lakini pia usiache kuangalia video zetu zilizopita na zinazokuja. Hii ni The Scenes.